Ofisi za Binslum Tyres Company Limited jijini Dar es Salaam siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2015, mdhamini rasmi wa MCC FC Nassor Bin Slum anakabidhi basi aina ya Mitsubishi Aero Queen MV kwa klabu ya Mbeya City FC. Basi hili lenye thamani zaidi ya milioni 180 lina sehemu ya mikutano na hapa ndipo shughuli hii ilipoanzia.
Napenda kuchukua nafasi hii kama mkurugenzi wa kampuni ya Binslum kusema jambo, yani hili swala la kukabidhi basi ni swala ambalo wao Mbeya City kwa kipindi kirefu walikuwa wanajaribu kutafuta usafiri na wakijaribu kuniomba mimi kama mdhamini wao mkuu tushirikiane katika kutafuta usafiri, kwa sababu usafiri ni chombo muhimu kwa klabu yoyote ambayo inatafuta mafanikio. Lakini ili basi halihusiani na mkataba ule wa awali kama alivyozungumza mwenyekiti. Mkataba wetu wa awali nafikiri tulishazungumza huko nyuma, unajulikana. Basi ni mkataba maalum ambao tulikubaliana iwe ni siri ya pande zote mbili, na tunashukuru Mungu basi limefika, na leo tuko katika tukio la kukabidhiana basi hili. Thamani ya basi hili mpaka limetoka ni zaidi ya milioni 180 Kitanzania. Kwa sababu mimi wakati nimeichagua Mbeya City kuidhamini, nilichagua kwa sababu ni timu ambayo ilifanya vizuri kwa msimu wake wa kwanza na ilikuwa imepata mashabiki wengi, na mdhamini siku zote anawekeza sehemu ambayo atafaidika na biashara yake. Nafikiri mimi na wao kama viongozi tukikaa tunalizungumza hilo, nafikiri wanafahamu kwamba ili waendelee kupata udhamini inabidi wafanye vizuri zaidi.
Kwa kweli, kwanza niseme tumeshukuru sana katika hili. Na katika gharama kubwa tulikuwa naingia timu moja hapo ni gharama ya usafiri. Na unajua Mbeya ni yani sio katikati, ni mbali. Kwa hiyo safari nyingi kama kuja Dar es Salaam ni karibu kilomita 1000. Ukienda Mwanza, Bukoba inakuwa na nini. Kwa hiyo sisi tunachukua hiki kama kichocheo cha kuongeza ufanisi katika timu yetu na kufanya vizuri zaidi. Na kwa sababu itatupunguzia gharama zetu za usafiri, kwa hiyo gharama zetu tutazitumia kwa maandalizi mengine ya timu yetu. Kwa hiyo ninaamini sasa hivi timu itaongeza ufanisi na shindana vizuri zaidi katika ligi na mashindano mengine. Nawahakikishia wapenzi wa Mbeya City na wapenzi wote wa michezo, sisi nafasi yetu ni katika zile top 3. Kwa hiyo kuna watu pale wanapasha tu sisi yetu watupishe ligi itakapoanza.
Vipo vitu vingi katika basi hili, ukiachilia mbali nakshi na fahari iliyomo ndani yake. Aero Queen MV ina injini kubwa yenye piston 8, muundo wa suspension za kisasa zinazotumia upepo na vitu vingine vingi. Ukubwa wa injini hii ambayo ni V8, kama vile haitoshi, imeunganishwa na gearbox ya umeme yenye speed 6. Ina full specification na mambo mengi ambayo basi la kisasa linapaswa kuwa nayo. Mengine mengi na zaidi kuhusu basi hili nitawaletea wiki ijayo hapa hapa katika MCC FC TV. Kutoka katika ofisi za Binslum Tyres Company Limited, mimi ni mwanahabari wako Sha Mjanja.
Baby, baby, I'm coming home to your tender, sweet loving. You're my one and only.